Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya usiku kabla hujaenda kulala yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Nataka nisome katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15, nitasoma mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Sasa nataka kwa haraka tuangalie mambo mawili. La kwanza naangalia ujumbe uliotolewa, halafu la pili naangalia njia iliyotumika kufikisha ujumbe. Ujumbe uliotolewa ni kwamba usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Lakini ujumbe ulikuja kwa njia ya njozi. Maandiko yanasema neno la Bwana likamjia Abraham kwa njozi. Kwa hiyo kuna njia lakini pia kuna ujumbe, na vyote nataka tuviongelee kabla hujaenda kulala. Nikianza kwa habari ya ujumbe, maandiko yanaeleza usiogope. Kama umemtumainia Bwana na kama msaada wako watoka kwa Bwana, usiogope. Kwa sababu kuogopa ni kutokuamini. Na ukitaka kujua kwamba umeamini ama hujaamini, angalia kuogopa kwako ama angalia ujasiri wako. Angalia kuogopa kwako ama angalia uhakika wako, kwa sababu maandiko yanasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo pia unapoona una uhakika pasipo kuogopa, umeamini. Na imani humleta Mungu katika tukio. Lakini pia mtu mwenye imani ni kivutio kwa Mungu. Mungu hupendezwa sana na imani yako. Imani yako ina draw attention kwa Mungu, inaleta mvuto kwa Mungu, anapata kukuangalia zaidi na kutimiza yale ambayo Mungu amekusudia kwako. Kwa hiyo unapoenda kulala, usiogope uvamizi wowote wa giza. Pale ambapo hautaogopa, umemwamini Bwana na giza haliwezi kuja kwako. Unapolala usiogope labda utavamiwa. Unapoamini ya kwamba ulinzi wa Mungu uko mbele yako na wewe unalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, basi una uhakika kwamba hakuna uharibifu, kwa tayari unakuwa una ushindi ndani yako. Maana maandiko yanasema kwa maana tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kwa hiyo tayari utakuwa umeruhusu nguvu za Mungu kuingia ndani yako. Mahali popote unapoogopa, unapokuwa na hofu, hakikisha unapashughulikia hapo mahali, kwa sababu imani imepungua. Uhakika wa Mungu ndani ya maisha yako au mahali pale umepungua. Kwa hiyo lazima kushughulika. Na utainuaje imani ya mahali hapo ili usiogope? Maandiko yanasema imani huja kwa kusikia, kusikia kutokanako na neno la Kristo. Kwa hiyo ukiona una hofu, wasiwasi na mashaka, fungua ibada hizi, sikia neno hili. Ukiona una hofu, wasiwasi na mashaka, fungua Biblia yako, soma neno, omba. Utaona tu ile hofu inaondoka. Ukiona hofu inaondoka, ujue Mungu ameshafika kwenye tukio. Ujue Mungu ameshaingia kwenye maisha yako. Ujue Mungu ameshafika kwenye nyumba yako. Yupo kwenye malango yako, kwa sababu hakuna hofu. Kwa hiyo unapoona kwamba kuna hofu ndani yako, anza kuishughulikia ile hofu kwa vile unavyoweza. Lakini wewe unajua kabisa kwamba imani ikiingia kwenye hiyo kona, hofu itaondoka. Huo ni ujumbe ambao tunausoma katika kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa kwanza kwa habari ya hofu. Mungu anamwambia Ibrahim, usiogope, usiogope, niamini mimi, usiogope. Kwa hiyo Ibrahim kama hatamwamini Bwana ataogopa, kama hatamwamini Mungu hataogopa. Na ndio maana Biblia inaongea mambo mengi sana. Kwa mfano, tunaposoma stori za mambo yaliyotokea, kwa mfano safari ya wana wa Israel, tunaona Mungu alivyomtumia Musa kwenye ile nyumba ya Farao, vile alivyokuwa akigeuza fimbo yake kuwa nyoka, vile alivyokuwa akifanya hivi, yale mapigo yote unayoyaona, yote yale tunayasoma kutuimarisha kiroho, kutuimarisha kiimani. Tunavyoona Mungu anawavusha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, vyote hivyo na mambo mengine mengi, alivyowaponya wana wa Israeli kwa dhoruba mbalimbali walizokutana nazo katika jangwa, vyote hivyo vinatuimarisha imani. Kwa unapoenda kusoma maandiko yale, taarifa zile zinaimarisha imani, Lakini andiko tu lenyewe lina pumzi ya Mungu ambayo huwa linakuja, ni roho. Neno ni roho. Yesu akawaambia maneno haya ninayoyaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo unaposoma neno la Mungu unaingiza roho ya Mungu ndani yako, kwa lazima ushindi utokee. Lakini napokuja kwenye jambo la pili, tunapoongelea kwa habari ya njia ya taarifa hii ilivyokuja, ilikuja kwa njia ya njozi. Nini maana yake? Kila njozi inatakiwa kushughulikiwa. Zipo nilishawahi fundisha, nitafundisha tena Mungu akinipa nafasi katika hizi ibada za usiku, nitafundisha kwa habari ya aina tatu ya ndoto. Tuliona kuna ndoto iliyotoka kwa Mungu ambayo tunaona watu wengi wameona, kina Yusufu, akina Nebukadreza na kina Farao. Ndoto nyingi zimetoka kwa Mungu, lakini pia na hata hii hapa yenyewe ya Ibrahim tunaona ni ndoto kutoka kwa Mungu. Lakini tunaona kuna ndoto kutoka kwa adui. Adui anakuja analeta ndoto. Tumeshaona kwenye maisha yetu ya kawaida. Mtu mmoja akashuhudia akasema, niliota nang'atwa na nyoka mguuni, asubuhi naamka mguu umevimba, lakini hamna nyoka, ni ndoto. Lakini katika ulimwengu wa roho ile ndoto ina uharibifu. Yaani hayo ni madhihirisho ya kwamba ndoto za uharibifu zipo. Lakini pia tunaona zipo ndoto kitabu kuna ndoto ambazo zile zinakuja kwa njia ya kuwa na mambo mengi. Unakuwa na mambo mengi ambayo unawaza ya mchana kutwa, unawaza hiki, unawaza kile, na unatafakari hiki. Sasa kitabu cha Mhubiri kimeeleza kwa habari ya njozi ya aina hizo, kuwa na mambo mengi, unawaza mambo mengi. Kwa ni ndoto tu ambazo zimekuja kutokana na matukio ambayo yametokea mchana. Sasa hizo ndoto zote tatu hazimaanishi ya kwamba upuuzie. Kila ndoto inayokuja lazima ujue, je, hii ndoto imekuja kwa namna gani? Imekuja kwa ajili ya mambo mengi niliyokuwa nayo mchana? Imekuja kwa ajili ya Mungu, taarifa ya Mungu, ama imekuja kwa ajili ya uharibifu kwa maana ya nguvu za giza? Kwa namna yoyote lazima uishughulikie hiyo ndoto. Kama imekuja kwa mambo mengi, basi unaachana nayo, lakini wewe umejihakikishia kwamba ni ya mambo mengi na si ndoto ya adui au sio ndoto ya Mungu. Lakini kama ni ndoto ya Mungu ama kama ni ndoto ya adui, lazima uzishughulikie hizi ndoto. Kwa kila ndoto namna yake utakayopata neema ya kushughulika. Na kitu kikubwa ambacho nataka nikuambie, nataka ukishike hiki sana, usikisahau. Wafundishe watoto wako kusimulia ndoto wanazoziota usiku, wakusimulie wanapoamka, watrain hivyo kwamba ukiota njoo niambie, sawa mwanangu, unapolala ukiota chochote, hata kama unacheza, unaota unacheza na wenzako, njoo niambie. Ukimzoesha aje kueleza hizo ndoto itamsaidia, kwa sababu wewe utajua kama mtoto wako ameshaanza kuingiliwa katika roho chafu za giza kwa kupitia ndoto, utajua. Na hiyo itakusaidia wewe kushughulika na zile ndoto za mtoto wako pia. Kwa hiyo utaona, kwa mfano, unaweza ukaota, kuna mtoto akaja kuniambia akasema, baba, nimeota napewa nyama ya nyoka nile kwenye ndoto, nikakimbia. Nilikimbia mimi. Anaeleza katika hali ya utoto, lakini katika hali ya roho unajua, aha, huyu alikuwa tayari wanataka kumuinitiate, wanataka kuweka uharibifu ndani yake. Kwa hiyo unaona unasema, sasa kutokana na utoto wake huwezi kuanza kumwambia mambo makubwa namna hiyo. Unaambia, sawa, ukiota tena njoo niambie. Haya, sawa, naondoka. Huku nyuma wewe unashughulika, unashughulikia kwa jina la Yesu, hiyo ndoto haitafanikiwa tena, uharibifu huo tena hautasogea kwa watoto wangu. Ninawafunika kwa damu ya mwana kondoo, ninawafunika kwa nguvu za Roho Mtakatifu, nawafunika kwa moto. Sasa hivyo vitu vyote huwezi ukavishughulikia kama hukuwapa nafasi ama hukuwatrain watoto kusimulia ndoto zao. Mungu wangu akubariki sana. Ninaamini ya kwamba hayo mambo yote mawili umeyaelewa na unayafanyia kazi na yatakusaidia, na ni ibada yenye baraka kwako. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mtoto wako huyu anapoenda kulala, namfunika kwa damu ya mwanakondoo. Ninamfunika kwa moto wako e Bwana. Ikiwa adui amepanga uharibifu wowote usiku wa leo, hautafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwanakondoo. Mungu aliye hai, ninawafunika watoto wa mtoto wako huyu aliowazaa. Roho Bwana, ninafunika nyumba ya mtoto wako huyu na watu wote wanaoishi hapo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Giza liwalo lolote halitafanikiwa. Roho Mtakatifu, asante kwa maana maisha haya unayakomboa na ulinzi unakuwa dhahiri katika nyumba hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki na utakuwa na usingizi mzuri sana. Wasikilizisha watoto wako ibada hii, sikilizisha mume wako ama mke wako ibada hii, na wote wa nyumbani hapo sikilizisha. Unaweza ukanunua device ambayo unaweza ukaiconnect mkasikiliza wote kwa pamoja ibada za namna hii, itakuwa ni afya kwenye nyumba yako. Mungu wangu akubariki, na kama ndani yako unajisikia kuachilia sadaka kwa ajili ya ibada hii, basi unaweza ukaachilia sadaka kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30.